Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jana tuliangalia mambo mawili, mafunzo yanayopatikana katika kisa cha Mtume Yunus alayhi salam. Alafu tukaanza kutaja kisa cha bwana aliyekuwa mgonjwa na alikuwa anafanya mambo mema, lakini mwisho bwana huyu kama tulivyoona kisa chake jana. Leo mimi nataka kuzungumza kisa cha sahaba. Sahaba huyu si maarufu, watu hawamjui, na kuna umuhimu watu wasome tarikhi yao, watu wasome maisha ya watu walioisimamia hii dini. Mimi sisemi kwa ubaya, lakini leo watu wanajua maisha ya wachezaji wa mpira. Utashangaa mtoto anavyokusimulia maisha ya Ronaldo ama Messi ama mchezaji mwingine. Wanajua maisha ya hawa wachezaji, tena wanajua details zao. Mtu anajua details kabisa za mchezaji huyu na huyu na huyu, anajua mpaka mshahara anaolipwa kila wiki, anajua mpaka alikuwa mgonjwa, aliumia mguu gani, akatibiwa wapi, hospitali gani, sasa anacheza klabu gani, analipwa pesa ngapi, anajua kila kitu. Lakini muulize tu maisha ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, hajui, au Umar ibn Khattab hajui, au Ali bin Abi Talib hajui, au Hamza bin Abdul Muttalib hajui. Na hawa ndio watu waliotufikishia hii dini. Mimi nataja kisa leo cha sahaba ambaye hajulikani. Jambo moja tu katika maisha yake ndo nalisimulia. Huyu bwana anaitwa Asim bin Thabit. Kuna siku katika darasa zangu nilisimulia kisa cha huyu bwana. Katika watu walikuwa wakisikiliza hawakuamini jambo hili kwamba lilitokea kwa huyu bwana. Akaenda akafanya research. Baadaye akanisimamisha njiani. Akaniambia, mimi bwana nilikuwa darasa yako nikasikia kisa cha huyu bwana, sikuamini. Nimekwenda nimefanya research, nimekubali kweli kilitokea. Jambo la ajabu, lakini mimi nalitaja tulijua. Asim bin Thabit ni katika maswahaba waliosilimu mapema sana. Wale watu waliosilimu mwezi wa kwanza ama wa pili ama watatu takriban. Alishiriki na Mtume kwenye vita vya Badr na vita vyote katika maisha ya Mtume mpaka vita vya mwisho, vita vya Tabuk. Alikuwako huyu bwana kwenye vita vya Badr. Kama tunavyojua sote hapa kwamba Mtume alishinda vita hivi. Kuna watu walishikwa mateka, wale wasiokuwa Waislamu. Walipokuwa wanarudi Madina, Mtume kawa anasimulia mmoja katika wale watu walioshikwa alivyokuwa akimtesa Mtume na kumtusi Mtume. Asim bin Thabit akawa yuko pale karibu na Mtume, anasikia yule bwana Mtume anavyosimulia yule bwana alivyokuwa akimtusi Mtume. Ghadhabu zikampanda, akashindwa kuvumilia, akatoa upanga wake akamuua yule bwana. Yule alikuwa akimtusi Mtume akamuua. Wale wasiokuwa Waislamu wengine wakamuona kwamba Asim bin Thabit ndio aliyeua huyu mtu wetu. Mtume amefika Madina, watu wakajikomboa, wakaachiliwa. Wale watu wakaja wakamsimulia mke wa yule aliyeuliwa kwamba mume wako ameuliwa na Asim bin Thabit. Yule mama akaweka nadhiri, akasema nikipata kichwa cha Asim nitakiacha mpaka iwe skali, alafu nitaweka khamr ninywe. Alisema mimi nikipata kichwa cha Asim nitaka iwe skali, alafu niweke tembo ninywe, ndio hasira zangu zitamalizika. Mtume akafariki, Abubakar akafariki wakati wa Saidina Uthman bin Affan, wakati wa Saidina Umar. Kwenye vita vimoja huyu Asim akashikwa. Katika watu waliomshika ni wale ambao ile siku ya vita vya Badri wakakumbuka kwamba huyu aliua mtu wetu. Wakamkumbusha Asim, unakumbuka shekhe, wewe ulivyofanya siku moja ulimuua mtu wetu? Tukamwelezea mke wake akaweka nadhiri, Sasa tutakata kichwa chako tukipeleke kwa yule mama aweke khamr anywe. Na Asim hakushikwa peke yake, alishikwa na watu wengine. Kwa furaha kwamba wamempata Asim, wakawaachilia wale masahaba wengine, kabaki Asim peke yake. Asim akawaambia, mimi sina tatizo mkiniua, nipatieni ruhusa ni swali raka mbili. Yule bwana akatawadha, wakamruhusu akatawadha, akaswali raka mbili. Katika raka mbili akasema maneno haya, akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ihmi lahmi kama hamaitu dinak, ewe Mwenyezi Mungu ihifadhi nyama yangu kama nilivyohifadhi dini yako. Naambia Mwenyezi Mungu, ihmi lahmi, ihifadhi nyama yangu kama hamaitu dinak, kama mimi nilivyohifadhi dini yako. Lakini wale wasiokuwa Waislamu wakamuua Asim bin Thabit, akapata shahada. Lakini anamwambia Mwenyezi Mungu, hifadhi mwili wangu usikatwe, nisichomwe, ama nisidungwe na visu ama na msumari, hifadhi tu mwili wangu kama nilivyohifadhi dini yako. Wakamuua Asim. Wakisha kumuua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nyuki, wakauhifadhi ule mwili wote ukawa na nyuki, wakawa hawawezi kumkata kichwa. Wakasema sisi usiku hawa nyuki watarudi kwenye mzinga, usiku utakuja utakata hichi kichwa cha Asim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku akatuma mvua, mvua ya mafuriko, mvua nyingi sawa sawa. Mwili wa Asim ukachukuliwa na maji ukapelekwa mahali Allahu aalam, mpaka hivi sasa hakuna anaujua mwili wa Asim uko wapi, wala umezikwa wapi, wala nini ilitokea kwa sahaba huyu Asim bin Thabit. Mpaka leo mimi nasimulia kisa chake, haijulikani mwili wake ulikwenda wapi wala kabri yake iko wapi, hakuna anayejua. Tayib, mimi natoa sababu mafunzo kwenye kisa cha Asim bin Thabit. Jambo la kwanza, kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam. Kumpenda Mtume ni dini, ni ibada. Mtu akimpenda Mtume anapata thawabu kama huyu Asim. Yale mapenzi yake kwa Mtume alishindwa kuvumilia, akatoa kisu ama upanga akamuua yule bwana aliyekuwa akimtesa Mtume na kumtusi, kwa sababu Mtume amepitia mateso, amepitia shida. Wewe utaamini mmoja katika makureshi wa Maka ashamtupia Mtume mate. Nani kati yetu amefanya hivyo? Hakuna. Mtume ametupiwa mate na Al-As ibn Wail katika makureshi wakubwa Maka, alimtupia Mtume na Mtume akafuta mate, huyu akaenda zake. Mapenzi sasa kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Asim huyu alimpenda Mtume alayhi salatu wasallam. Jambo la pili kwenye kisa cha Asim, nguvu za rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu akipata shida kama Asim, Asim aliswali tu rakaa mbili khalisan liwajhi alkarim, Mwenyezi Mungu akamuokoa Asim. Mimi na sisi na wengine, mtu akipata shida ashike udhu, atawadhe, aweke uso wake chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amuombe Mwenyezi Mungu anachokitaka, Mwenyezi Mungu atamuitikia, Mwenyezi Mungu atampatia kwa njia anazotaka yeye, kwa wakati anaotaka yeye, kwa siku anayotaka yeye, lakini Mwenyezi Mungu anamuitikia mja wake kuswali rakaa mbili. Mtu ajifungie nyumbani kwake ama aje msikitini ama ofisini ama mahali kwingine, aswali raka mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ana shida, anaona kuna jabali limesimama mbele yake, Mwenyezi Mungu analiondoa. Raka mbili, faida kubwa sana katika maisha yetu. Sisi tunaweza kwamba hii ndio darasa tumetoka nayo leo. Mtu aswali raka mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ikiwa ana shida. Na mimi natoa kisa cha hapa Nairobi, nguvu za raka mbili. Wakati wa COVID-19 kuna kijana anaitwa Yusuf, alikuwa anafanya kazi Post Bank. Yusuf anaishi, namjua vizuri, anahudhuria darasa yangu ya Ijumaa Jamia Mosque. Ananisimulia mimi nilipokuwa nazungumza kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu. Mimi nina siri za majina ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa Post Bank, kama kampuni nyingi zilifuta watu kazi, na Yusuf katika watu ambao kwamba walikuwa washafutwa kazi, ikawa sasa inabidi arudi kwao Wajir. Kwao ni Wajir.
Anasema Yusuf kuwa barua ishatoka kwamba atafutwa kazi, watu 20 wakafutwa kazi, yeye ni miongoni mwao. Alitoka nyumbani kwao South C akaenda town kwa kazi zake, alafu akapita Jamia Mosque akatawadha, akaswali raka mbili, akamuomba Mwenyezi Mungu kwa majina yake fulani, majina kadhaa. Sitaki kutaja ile majina sababu tarefusha darasa na wakati umemalizika. Alitaja majina fulani, akamuomba nayo Mwenyezi Mungu, akaswali kwamba Mwenyezi Mungu, mimi ndio nimeoa tu wiki mbili zilizopita, sasa hii ndio kazi hii inapotea. Sasa mimi sina mahali pa kugonga mlango ila mlango wako wewe. Wewe sasa ndio utajua vile utanisaidia mimi nisirudi nyumbani, mimi nibakishwe kazini. Akaswali akamwomba Mwenyezi Mungu, yuko njiani anaenda kupanda matatu rudi zake South C. Njiani anapigiwa simu na Post Bank. Siku ile ile njiani anapigiwa simu, anaambiwa bwana, bodi imekaa, kuna watu watano watarudishwa, wewe ni miongoni mwao, mtarudi kazini. Anaambia bodi ile revise ile order iliyotoka, kuna watu watano watabakishwa kazini, miongoni mwao ni wewe, mtabaki kazini. Yuko kazini mpaka hivi sasa. Rakaa mbili mtu aswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, alafu angalie natija yake. Mimi nasimama hapa kwa kumaliza kisa cha Asim bin Thabit. Kesho inshallah tutataja kisa kingine na tupate faida ndani yake. Rabbana taqabbal minna.